Sababu Ramovic ameletwa na uongozi. Kwa mfano kama Mwamnyeto, mimi nasema ukweli kwa sababu anasema kwenye kidonda uweka chumvi, usiweke sukari. Ukiweka sukari ukitegemea kidonda kitapona, kidonda kitazidi kufanyaje? Kuchimbika. Lakini mimi sioni klabu ya Yanga ikiingia quarter final msimu huu. Wanasema kocha Gamondi alikuwa amekaa na Mo si guest, wanakunywa bia, akawa anapewa pesa ili Yanga fanyaje? Akose ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Umeelewa? Mara wengine wanasema alikuwa anatoka na wachezaji anaenda kwenye pombe, anakaa sio kwenye viti. Mara anasema wengine sio ana kiburi akiitwa kwenye press conference sio na viongozi sio, yani vitu vingi
Lakini Kefa, wewe unaamini kama angekuwepo Gamondi mpaka sasa hivi Yanga ingekuwa na alama ngapi kwenye ligi ya mabingwa?
Na kuthibitishia kwa sababu yule kocha ametuthibitishia kwa ushahidi, sio kwa maneno.
Ndio.
Ametuthibitishia kwa sababu msimu huu klabu ya Yanga tangu izaliwe mwaka 1935 hatujawahi kuingia quarter final. Kwa mara ya kwanza Gamondi ametupeleka quarter final. Mua mbwa wako mpe jina baya. Umemuua mbwa wako mpe jina baya. Kwa nini?
Yaani genge la wahuni au unamaanisha ni nani yani?
Genge la wahuni, kuna baadhi ya watu ambao wapo kwenye mfumo wa klabu ya Yanga ambao hawana mapenzi na klabu ya Yanga, wamekaa wametafsiri na wametuaminisha sisi mashabiki kwamba Gamondi ni mtu mbaya. Nataka nikwambie kitu kimoja, nitasema ukweli, Gamondi si mtu mbaya, japokuwa hilo genge la wahuni ambalo limekaa kwenye klabu yetu. Mpira ni mchezo wa uwanjani. Achana na propaganda za wahuni. Mimi nazungumza mpira wa uwanjani kwa nazifahamu ethics za soka. Mimi siongei bla bla. Nasema mpira unacheza yule TP Mazembe ambao tulimfunga. Tulimfunga ndio msimu uliopita. Lakini huu ni msimu mpya na tulimfunga tukiwa shirikisho. Sasa hivi tuko kwenye Champions League, lazima udifferentiate hivyo vitu. Umenielewa?
Kwanza.
Fresh, vipi hali?
Fresh bana, pole sana kwa yaliyokukuta, lakini bila shaka unaendelea vizuri.
Bana, niko vizuri kama mnavyoniona, wadau wangu, wanachama wenzangu, mashabiki, niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri of course.
Kwa hiyo ni wakati sasa wa kuanza kuipambania kwa ajili ya klabu yako pendwa Yanga Afrika.
Ya, kwa sababu haya matatizo yangu niliyapata nikiwa naelekea kwenye kuipambania klabu yangu ya Yanga, ilikuwa ni kwenye hamasa Kawe, lakini ile siku kwa bahati mbaya naelekea kwenye hizo hamasa, lakini likanitokea la kunitokea, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetibiwa, nimepona na hatimaye mpaka leo nipo, na tunazungumza habari za soka ya.
Nasikia sasa unaumwa ugonjwa wa moyo kwa kile kinachoendelea kwa Yanga.
Ni kweli. Yaani mimi leo nitajibu vile unavyotaka. Yaani leo siwezi kukunja kona zangu kwa sababu nina maumivu makali sana moyoni. Nina maumivu makali. Yaani naweza kusema ni mara 20 nahisi hata hii interview sidhani kama inaweza kuwapendeza wana Yanga, lakini nitazungumza ukweli kwa sababu naamini ukweli ni Mungu, uongo ni shetani.
Ndio.
Ukweli utabaki kuwa ukweli na uongo siku zote utabaki kuwa uongo. Kwa mimi leo nitazungumza ukweli na ukweli utabaki kuwa ukweli. Yeah.
Kuhusiana na kocha Ramovic, kwako wewe unasema nini ukiwa ni moja ya shabiki wa Yanga?
Mimi siwezi kumlaumu Ramovic hata siku moja.
Ndio.
Kwa sababu Ramovic ameletwa na uongozi. Umenelewa? Na huu uongozi sisi kama mashabiki wa Yanga tulishalizungumza hili kabla hata Ramovic hajaja, na tulisema, wanasema ukitaka kumuua mbwa wako mpe jina baya. Umenelewa? Genge la wahuni limekaa, limetafakari, likaona namna nzuri ya kumfukuza Gamondi ni kumpa kashfa mbaya. Kwa nini?
Yaani genge la wahuni au unamaanisha ni nani yani?
Genge la wahuni, kuna baadhi ya watu ambao wapo kwenye mfumo wa klabu ya Yanga ambao hawana mapenzi na klabu ya Yanga, wamekaa, wametafsiri na wametuaminisha sisi mashabiki kwamba Gamondi ni mtu mbaya. Nataka nikwambie kitu kimoja, nitasema ukweli, Gamondi si mtu mbaya, japokuwa hilo genge la wahuni ambalo limekaa kwenye klabu yetu nje, sio uongozi. Uongozi uko vizuri, lakini kuna baadhi ya watu ambao tunasema ni vibaraka ambao wako kwenye mfumo wanapeleka uongo kwenye uongozi, na kwa bahati mbaya uongozi, kwa sababu unasema umehemewa na pressure, mwisho wa siku unafanya maamuzi ambayo hayana impact kwa klabu. Mimi kama Kefa Chengula nilizungumza kabla hata Gamondi hajafukuza, nilizungumza ndugu zangu, huyu kocha tunamfukuza kwa sababu gani? Kwa sababu saizi nimesikia romance. Wanasema kocha Gamondi alikuwa amekaa na Mo si guest, wanakunywa bia, akawa anapewa pesa ili Yanga fanyaje akose ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Umeelewa? Mara wengine wanasema alikuwa anatoka na wachezaji anaenda kwenye pombe, anakaa sio kwenye viti. Mara anasema wengine sio ana kiburi akiitwa kwenye press conference sio na viongozi sio, yani vitu vingi.
Lakini Kefa, wewe unaamini kama angekuwepo Gamondi mpaka sasa hivi Yanga ingekuwa na alama ngapi kwenye ligi ya mabingwa?
Na kuthibitishia kwa sababu yule kocha ametuthibitishia Kwa ushahidi, sio kwa maneno.
Ndio.
Ametuthibitishia kwa sababu msimu huu klabu ya Yanga tangu izaliwe mwaka 1935 hatujawahi kuingia quarter final. Kwa mara ya kwanza Gamondi ametupeleka quarter final. Nabi wanasema Nabi ndio alikuwa kocha mkubwa, sio amefanya makubwa. No, Nabi alikuwepo Yanga, amefanikiwa kuipeleka klabu yetu shirikisho finali, ndivyo?
Ndio.
Na kwenye Champions League alikuwepo. Alifloti zidi Al Hilal, ndivyo? Akadondokea shirikisho. Lakini kocha Gamondi ametupeleka quarter final na ilikuwa ni chupu chupu tungeenda nusu finali. Kwa sababu gani? Rais wa CAF alithibitisha kwenye vyombo vya habari kwamba kwa namna nilivyoona, kwa sababu mimi si chombo cha maamuzi kwenye upande wa waamuzi marefari, mimi nipo kwenye nini, kwenye mamlaka, umenielewa? Lakini kwa namna nilivyoona mimi ile ilikuwa nini? Ilikuwa ni clear goal.
Ilikuwa ni goli na walipaswa waende nusu finali.
Kwa hiyo yule kocha, na mimi nasema hivi kupitia leo kwenye hizi kamera, nataka nikwambie, mimi nilisema kabisa klabu ya Yanga msimu huu kwenye Champions League tunaenda finali, lakini nataka nirudi nyuma. Kwenye msimu huu klabu ya Yanga tukifika robo finali, mimi kama Kefa Chengula haitakiwi kukata tamaa na inatakiwa nibakize maneno kwa sababu anasema usimalize maneno.
Ndio.
Lakini mimi sioni klabu ya Yanga ikiingia quarter final msimu huu. Kwa namna nazungumza ukweli, huo ni ukweli. Kama unataka propaganda wala mashabiki wa Simba, hao ndio wazee wa propaganda. Mimi ni mzee wa fact, nazungumza fact na kuthibitishia kwa namna jinsi tulivyo, kama tusipotatua matatizo yaliyopo kwenye klabu yetu na kuhakikishia kuingia robo finali msimu huu itakuwa ni ndoto za mchana.
Si mnasema mnachukua alama 6 kwa TP Mazembe, shida iko wapi tena?
Kwa TP Mazembe bro, mpira ni mchezo wa uwanjani. Achana na propaganda za wahuni. Mimi nazungumza mpira wa uwanjani kwa nazifahamu ethics za soka. Mimi siongei bla bla. Nasema mpira unacheza. Yule TP Mazembe ambao tulimfunga ndio msimu uliopita. Lakini huu ni msimu mpya na tulimfunga tukiwa shirikisho. Sasa hivi tuko kwenye Champions League, lazima udifferentiate hivyo vitu, umenielewa? Tusiingie kichwa kichwa. Na hii ndio maana nilisema hata kile kipindi, ndugu zangu, tusisikilize wazee wa propaganda. Tusisikilize wazee wa propaganda. Na hili neno lilinikalia kohoni mpaka wakasema niende kwenye vyombo vya habari nchi nzima, niende nikaongee nini? Nikaombe msamaha. Ndugu zangu, mpira ni analysis, mpira ni reality, sio propaganda. Umenielewa? Sasa sisi leo tumejiingiza kwenye mambo ya propaganda. Tunamleta, na mimi nilikuwa naomba kwa sababu sisi tuna mambo mengi. Kwa mfano kama Mwamnyeto, mimi nasema ukweli kwa sababu anasema kwenye kidonda uweka chumvi, usiweke sukari. Ukiweka sukari ukitegemea kidonda kitapona, kidonda kitazidi kufanyaje? Kuchimbika. Mimi vidonda vyangu vimepona kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya chumvi. Sasa sisi mashabiki wa Yanga tunataka kuweka kidonda sukari kwenye kidonda, hatutapona kamwe. Nataka nikwambie hivi, mimi naweka chumvi nikiwa na maana nataka kufanyaje? Kuponyesha. Ndugu zangu, sisi kwa bahati mbaya, sisi mashabiki, sisi kwa bahati mbaya Mungu ametunyima fedha.
Ndio.
GSM amempa fedha, sisi tuna nini? Tuna mawazo. Kwa hiyo sisi hivi vitu tunavyovizungumza bro, tusikilizwe. Umenielewa? Kwa hiyo nataka nikuthibitishie hapa tulipofikia, kama kuna makosa tumeyafanya, kama ni wanachama, kama ni uongozi, kama ni mtu yoyote, tuyarekebishe haraka sana, tuingie kwenye mfumo, klabu yetu fanyeje isonge mbele. Bro, mimi niko hapa, sipo hapa kuihujumu Yanga. Sipo hapa kuizungumzia vibaya Yanga ili ishuke. Nipo hapa kujenga ili klabu yangu fanyeje ifanye vizuri.
Fanye vizuri.
Kwa hiyo nataka nikuthibitishie hapa tulipofikia tupo sehemu mbaya sana. Mimi binafsi ninavyoona, kwa sababu mpira ni mchezo wa hadharani, kila mtu anaona. Hatuwezi kuongea kusema eti Yanga tuko vizuri, tuko vizuri in what? Lazima explain. Kwa hiyo nataka nikuthibitishie kwamba hivi mimi nitabaki kuwa muumini wa Gamondi. Nitazidi kuwa shabiki wa Gamondi.
Ndio.
Nitazidi kumhusudu Gamondi.
Ndio.
Huyu kocha amekuja, siwezi kumkataa, nitashirikiana naye japokuwa kishingo upande. Umenielewa? Kwa sababu ya nini? Ya Yanga. Isingekuwa Yanga, mimi huyu kocha nisikufiche, nisingeweza kushirikiana. Kwa sababu gani? Mimi sijaona, kwa sababu hata kabla nilisema ndugu zangu, hata kama angekuja Mourinho, hata kama angekuja Pep Guardiola, kwa namna jinsi ulivyo huyu kocha alivyokuja kwenye hiki kipindi cha Champions League, tujiandae, aingize mifumo yake, si chemistry, wachezaji wamzoee, si uongozi umzoee. Sisi mashabiki ni saa ngapi? It's too late, tumeshachelewa. Ndio maana nimesema klabu ya Yanga msimu huu kuingia robo finali ni sawasawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano.
Bana Kefa, nimekuelewa vizuri sana na nitarudi kwako wewe pia kuja kukuona tathmini yako mara baada ya Yanga kucheza dhidi ya TP Mazembe pale Lubumbashi nchini Kongo.
Ndio. Ndio.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana. Mungu akubariki sana.